Your financial coach here. Leo nimekuja kukuambia mambo ya leasing. Ya leasing pahali penye maybe unataka kujenga kitu fulani, maybe unaweza taka kujenga petrol station, maybe unataka kujenga kitu kama hospitali, unataka kujenga kitu kama maybe club, unataka kujenga maybe temporary structures zenye utakuwa unarentisha, unapata pesa na wewe unapatilia huyo mtu mwingine ule mwenye hiyo shamba. Sasa unakuta wewe ume lease for 10 years, lakini ile kitu watu huwaga wanasahau, hata mkikubaliana na mwenyewe mambo ya 10 years, bado utakuwa unalipa hiyo premises maybe zile pesa mmeagana. One, nataka kuamini when you are leasing hiyo pesa maybe yenye umetoa ya kwanza ya goodwill ama ile pesa mingi yenye utapatia landlord maybe ya mwaka moja, ndivyo ukae mwaka moja kama hujalipa, sasa tena ndivyo ukuje kuanza kulipa mwaka wa pili. Nataka kuamini inakuwa a substantial amount of money yenye maybe ni pesa yenye ukicombine na ile yenye utaweka structures hapo, maybe tuseme ni kujenga petrol station ama ni kujenga maybe hizi stores za kurentisha ama maybe for instance ni kujenga temporary structures za kitu kama club. Hiyo pesa inakuwa mingi na maybe you might spend, maybe unaweza kuangukia 100 million pahali. Wacha nikwambie kitu, ile siku uliangukia hizo 100 million, 50 million, hiyo ni pesa mingi sana, na hiyo pesa penye ulikuwa umeitoa huenda ikawa hautazipata tena. So now when you go now uinvest hiyo pesa upatie landlord, halafu hizo zingine uanze kujenga kwake, na ni miaka 10, na maybe penye ulitoa hiyo pesa hautapata hiyo pesa tena. Huenda ikawa hiyo ndiyo mwisho wako na hiyo pesa. Sasa maybe you are in your early 30s. Kwa hivyo ukikuja kumaliza hii lease yako itakuwa 40s na utakuwa sasa ndio unasettle pale, lakini kumbe vyenye unasettle pale ndivyo lease yako inaisha. Halafu kumbuka kitu ingine, ile kitu watu hawasahaulingi na lease. Hiyo lease inakuwa na rent ya monthly rent. Tuseme kama saa hii nusu eka along bypass ama 1 acre unakuta ni 1 million. So hata ile petrol station yenye umeweka pale, uweke hiyo petrol station ukikumbuka kuko na 1 million yenye utakuwa umetoa na kuko na capital yenye ulitoa kwa kujenga vitu temporary, kwa temporary agreement, so utakuwa na rent ya 1 million. Sasa nikuuliza wewe, utainvest your 50 million, your 100 million, halafu at the end of the month bado unaitishwa 1 million ya rent. Mimi kwangu hiyo mahesabu naifanyanga, naona hiyo mahesabu ikiwa kombo kabisa. Otherwise, if unaweza kuwa mjanja, hiyo pesa uweze kununua pahali area hiyo, sababu hiyo pesa yenye una rent na hiyo yenye unajenga, maybe unaweza kosa kujenga kitu of the quality yenye utajenga na pesa ya kulease. Otherwise, mimi nataka kuamini unaweza kuwa mbele kuliko kulease. Wale watu wengi wenye nimeona wamelease, ai, tukiendaenda miaka, sababu mambo huwaga inabadilika haraka sana, unakutaka wametoka hapo watu wakiwa na aibu, wakiwa wamekuja mikono wameweka na huku nyuma. So to avoid that, me I would urge ufikirie sana when leasing. Mambo ya leasing wachie kampuni kubwa kama banks, hata hizi supermarket huwaga zina lease a premises. My friend, nakwambia mwenyewe ukienda utakuta huwaga ana survive very narrowly. Hiyo mambo na kulease, mimi nakwambia nikiwa very sober na mimi sionei mtu hivi, but mimi ningeomba mambo na kulease not unless ikuwe ni yard ya magari yenye unajenga unaweka such that ni ballast tu utaweka ulete magari yako, maybe capital yako huyu mkisumbuana naye utahama na capital yako, hakuna kitu yenye permanent structures utamwachia. Mimi hiyo ndio nimeona watu wanaenda, unakuta mtu hiyo pesa imepotea na haitarudi tena kwake.